Mimi naitwa Alfred Sobe Masirori, ni mkazi wa Bunda.
Ndio.
Ila nina uzoefu kanuni hapa na miaka mingi, nimepakia hapa kwa muda mrefu sana. Lakini kama mnavyoona taharuki hapa, yani shida hapa ni hii daraja. Hii daraja inakuwa ni ndogo, maji yanakuwa hayana uwezo wa kupita. Lakini kwa serikali yetu tumeshawaita watu wa TARURA hapa zaidi ya mara 10, wanatudanganya wanakuja. Tumeshawaita wanasema wanakuja, mpaka wanakuja mara mbili tatu, mara wanatuambia mkurugenzi hayupo. Lakini athari zake ndio kama mnavyoziona. Ya mafuriko kwa mwaka huu yanatukumba ni leo ni siku ya pili. Na kwa bahati nzuri au mbaya, kuna siku kuna kenti imeondoka imeenda, lakini ikagota huko mbele. Kama mnavyoona athari hapa, hata nyewe wenyewe mkienda kuangalia, sio gari moja tu hapa imekunywa maji. Hapa kuna gari nyingi, hata mgeuka huko nyuma kuna gari. Hapo pembeni mimi gari yangu ni hiyo. Na yenyewe hapo inatakiwa niite fundi afunge engine. Gari haiwezi kuwaka, uwezo wa kuwaka haina, imeshameza maji.
Kwa hiyo
Kwa hiyo tunaomba serikali yetu kwenye hii daraja ya Kanoni waje warekebishe hapa jamani. Daraja ni ndogo, maji hayapiti kwa wakati, maji yanakuwa, daraja inakuwa finyu.
pengine kutokana na hiyo adha sasa, hiyo engine unaweza ukagharamika kiasi gani kuifunga?
Kufunga engine unaweza kugharamika milioni 2, maana unamwaga madifu kwenye hizo difu zote zimesha kunywa CC, mpaka uweke CC zimeshajaa maji, na kwenye gearbox maji yamejaa, na hiyo engine imejaa maji, na kuna upande mwingine unakuta piston zimeshacheza mpaka uzitoe uzifanyie checking. Kwa milioni 2 inaweza ikaisha kwa ajili ya mara ya kwanza ilimezea hapa maji. Kwa huu mwaka ilikuwa ni mwezi wa ngapi? Ilikuwa ni mwezi wa hapana no.
Mvua ndio inatuletea madhara mengi sana. Tunaomba serikali atusaidie na sisi atujali kwamba na sisi wafanya biashara wajasiriamali.
Wewe katika eneo lako hili unafanya biashara gani na imekuathiri vipi?
Nauza madawa ya kiasili yaitwa Kimasai.
Na ni athari gani umeipata labda?
Tumepata yani vyombo vimeenda mengine kabisa, alafu manyumba yamebomoka. Ndio hasara kubwa sana. Ndio maana leo tunashukuru kidogo tumeokoa meza, lakini mengine ameenda.
Unaona sisi tunaathirika. Sisi maathiriko kila siku tunaathirika. Unaona kila siku hapa nini anaondoka, sisi tunapata hasara kwa mategemeo yetu. Hakuna mtu anatusaidia sisi hapa, tutapata mateso kweli kweli.
Nini ambacho kinawafanya msiondoke kwenye hili eneo labda?
Nafasi yenyewe hakuna. Serikali amekuja kutupangia kwenye kila mwaka, sisi tunapata hasara tu.
Nini sasa kifanyike?
Afanyike sasa, situsaidie kama serikali ambaye atutafutie kama msaada ya hapa tutengeneze mwanangu. Sasa tufanyeje? Masara hii mesa naenda, tunatafuta mahela haya shida. Madawa yetu anaenda.
Pole.
Kila siku juzi juzi tarehe 8 mwezi wa 10 na ngapi tumepata kama hii.
Uliingia hasara kiasi gani?
Kiasi gani mwanangu? Anajulikana ya hasara, dawa ameenda ya milioni ngapi? Unatoa dawa nyumbani huko Chalinze, Arusha huko. Haya, nini anaondoka?
Pengine dawa ya kama ya thamani ya milioni ngapi iliyopotea?
Ya milioni ngapi mwanangu? Haisemeki. Haisemeki. Manake hiyo dawa kama hajachukuliwa, unaweza kuboresha madawa yako, unauza kama miaka miwili, lakini unaleta majunia anaenda na maji.
Kiwasababisha msiondoke katika hili eneo.
Kwa kweli hatujapatiwa sehemu labda ya nani, labda tuende wapi nani sehemu nyingine, kwa sababu serikali ndio inajua. Kwa hiyo hatujawahi kupata sasa sehemu ambayo tutaenda, tumebaki hivyo hivyo.
Kiwasababisha msiondoke katika hili eneo.
Kwa kweli hatujapatiwa sehemu labda ya nani, labda tuende wapi nani sehemu nyingine, kwa sababu serikali ndio inajua. Kwa hiyo hatujawahi kupata sasa sehemu ambayo tutaenda, tumebaki hivyo hivyo. Na sisi tunabaki tunateseka hivi hivi kama mnavyotuona hivi. Mafuriko mara kwa mara, mafuriko ya ngapi ya mwezi wa 12 ilipita tarehe ngapi? Tarehe 10. Na leo tena tarehe ngapi leo? Sijui tarehe ngapi.
Pole sana. Anza majina.
Kwa jina naitwa George Oleku, mwenyekiti wa hapa Masai Darajani. Kusema ukweli, athari hapa ni kubwa, ila kikubwa sana sana kutokana na mvua.
Kama mvua haijanyesha hapa hamna athari yoyote, na safari hii mvua inakuwa ni nyingi sana. Ila kitu ambayo tunaweza kuomba serikali kwa kumsaada ni kutuboreshea tu maeneo haya ya mto hii kidogo, isije ikatuletea athari sana zaidi. Yaani hamna kitu kingine zaidi, maana ni sehemu ambayo tumeshazoea na ipo kwa muda, tupo kwa muda mrefu na hatujawahi kupata shida tena nyingine kubwa miaka mingine. Ni mwaka huu tu ndio tunaona mvua imeshakuwa kubwa zaidi.
Pengine labda nyinyi ambacho kinawafanya mshindwe kuondoka katika eneo hili ni nini?
Hamna kitu ambaye inatuzuia kutuondosha sehemu hii wala nini, ni mapangilio tu ya serikali. Baada hamna sehemu maalum ambayo nyingine ameshawahi kutupangia, ila kwa wito hamna mtu ambaye ameshawahi kukataa wito wa serikali kuondoka hapa wala nini, ila akitutafutia sehemu nyingine mazingira ni nzuri, alafu ni nzuri kwa biashara yetu hapa, basi haina shida, maana hamna mtu ambaye anapenda mambo ya mafuriko kama haya.
Nyinyi mnauza mitishamba hapa. Pengine kutokana na mafuriko ya leo kuna athari gani mmezipata? Pengine mmepoteza bidhaa ama
Kwa bidhaa hamna bidhaa sana ambayo imeshaenda na maji, lakini maana tumeondoa kwa mapema, ila kwa madhara yapo kama haya ambayo mnaona sasa hivi ndogo ndogo kwa kuchimba chini hapa ardhi, basi yani madhara ndio hayo tu, lakini kwa vitu kusema kweli tumeondoa vitu karibuni yote, maana imetukuta mchana, lakini ingekuwa ni usiku ingekuwa madhara mengine.
pengine sasa itawachukua muda gani kurudisha hali ya haya mabanda yenu kwenye hali?
Inaweza kachukua hata wiki nzima kabisa kwa mazingira kavu, inaweza karudisha wiki nzima, naona kwa hali yenyewe uchumi ya sasa hivi ni ngumu na biashara yetu imeshakuwa ngumu, maana mvua imenyesha, maji kama haya basi, lakini inatuchukua muda kidogo. Kwa hiyo inaweza kachukua hata wiki moja mpaka tukae vizuri.
Pengine labda hii inawapa funzo gani?
Funzo tumeshapewa siku nyingi, funzo ya siku nyingi ipo. Funzo hajaanza leo. Tangia sisi tunakaa hapa tuna miaka 26 na 7 inaelekea. Mimi nimekuja hapa 99 mwezi wa 4. Athari ambayo tunapata hapa ni nyingi tu. Lakini tunaenda mtu mpaka unazoeleka, maana ndio sehemu ambayo umeikuta. Kwa hiyo athari yake ndio kama haya basi, lakini kwa mwaka unaoenda mbele huku tunajaribu tu kuangalia labda serikali haje tuboreshe, kama hamna sehemu nyingine atuboreshie mazingira mto huu ili tuendelee kukaa kwa amani.
Labda kwa makadirio hapa kuna wafanyabiashara wangapi wanauza hii mitishamba?
Tuko 27 kwa hapa sisi wa Masai hapa. Tuko ambaye tunatuzidi 27.
Unadhani labda huu mto ukipanuliwa utakuwa ni mwarobaini wa hilo tatizo?
Mto ikipanuliwa itakuwa 40, maana usafi ni muhimu kwenye mto huu. Alafu na ukingo wa hii mto umeshachakaa. Kwa hiyo ikiboreshwa zaidi basi itatupa unafuu kidogo. Maana daraja tayari imeshatuboreshea na barabara. Na kitu kingine kubwa zaidi ni daraja huku la Uhuru. Daraja hili la Uhuru ni ndogo sana, inazuia maji.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.